Amen, amen. Basi niingie kwa somo ambao nataka fundisha leo. Nataka usalimie jirani, mwambie tunataka funzwa leo. Mwambie bien tunataka fundishwa leo jioni. Tusome kitabu cha Luka sura 10 mstari wa 29 mpaka 36. Kwa Kiswahili ya ndani ni Luka sura 10 mstari wa 29 hadi 36
Luka 10:29.
mpaka 36 papa.
Okay, tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye akitaka kujiweka mwenyewe haki alimwambia Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu fulani alishuka toka Yerusalema kwenda Yeriko, akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi. Nao waliondoa nguo zake, wakampiga, wakakwenda zao, wakamwacha karibu kufa. Alitokea kuhani mmoja akashuka njia ile, akamwona, akapita kando nyingine. Vile tena Mlawi alipofika pahali pale akamtazama, lakini alipita kando nyingine. Lakini Msamaria mmoja akisafiri akafika pahali pale alipokuwa naye, wakati alipomwona akamhurumia, akakwenda karibu naye, akafunga vidonda vyake, akatia mafuta navyo, akampandisha juu ya nyama yake, akamuleta hata nyumba ya wageni, akamchunga. Hata kesho alipopita akatoa dinari 2 akamupa mwenye nyumba, akasema, umuchunge, na fedha zote nyingine anazotoa kwa maneno yake nitakulipa wakati nitakaporudi. Unadhani nani wa hawa watatu aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka katika mikono ya wanyang'anyi? Amen.
Amen. Tutakaa tukishangilia usomi wa neno la Bwana. Shangilia pia, hapana makofi ya vile. Nataka fundisha somo ambayo inasema ni nani jirani yangu? Geukia jirani muulize, jirani yangu ni nani? Ambia na wangambo ingine muulize. Mnajua mimi comprendre leo, sikia leo kuko roho ya baridi baridi, sijui biko ae, lakini kitaeleweka na bitaendeka mzuri. Yesu akiwa akifundisha, mwanasheria mmoja alikuwa miongoni mwa walimu wa sheria, akakuja na maswali ya mitego kwa Yesu. Akamuuliza, Bwana au mwalimu, naweza fanya je ili nirithi ufalme wa Mungu? Yesu akamjibu, wewe ni mwalimu wa sheria, imeandikwaje katika sheria yenu ili urithi ufalme wa mbingu? Na ule mtu akamjibu, imeandikwa utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Na akaongeza, na utampenda jirani yako. Alafu Yesu akamwambia, fanya hivi na utarithi ufalme wa mbingu. Lakini ule jamaa akamuuliza tena, sasa jirani yangu ni nani? Kuliko Yesu amjibu, Yesu akamletea mfano. Yesu akamletea fumbo.
Akamwambia, mtu mmoja alitoka Yerusalemu kuelekea Yeriko, na alipofika katikati ya njia akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi. Hawa wakampora mali yote aliyokuwa nayo na wakampiga, wakamwacha karibu kufa. Alafu katika kuachwa maututi, kuhani moja akapita, alipomuona hakumsogelea, akapita ngambo. Mlawi pia akapita ngambo. Lakini Msamaria mmoja akapita hapo alipomuona, akamsikilia huruma na akashuka, eti akapanguza vidonda vyake na akampaka mafuta na mvinyo na akampandisha kwa nyama yake, akampeleka katika chumba cha wageni na akasema, mumtunze mtu huyu. Akatosha dinari 2 za fedha akawapatia, akasema, munitunzie na munichungie, nitakaporudi nitawalipa gharama yote. Njoo Yesu akamuuliza, kufuatana na hii historia unasikia, ni nani ndugu ya huyu? Njoo ule mwanasheria akasema, ni yule Msamaria mwema. Bwana asifiwe. Njoo hadisi ile ni hadisi ya Biblia. Tuingie sasa katika mafundisho. Jirani ya mtu au ndugu ya mtu haiko tu ule mwenye wanachangia naye baba moya au mama moya au ule mwenye wanachangia familia moja. Lakini ndugu wa kweli wa mtu ni ule mtu ambaye anakuwa tayari kusaidia ndugu yake au kusaidia mtu mwingine wakati mtu yuko katika matatizo. Usijitapie mtu kama ni wako wakati hawezi weza kukusaidia kwa muda ule ambao na kipindi kile ambacho unahitaji msaada. Katika dunia kila mtu anakuwa na lazima ya kusaidiwa. Niliwahi sema hata kwa mitandao, hata wale watu wanaotenda mema, walio na roho nzuri, wakati mwingine nao wanatakaka wapate watu ambao watakuwa wema kwao. Sasa huwezi jiita ndugu yangu wakati haunishirikie wakati niko mkipindi kigumu. Bundugu haiko wakati yenye mumoyo iko muraha, bengine wanakia profite raha yake. Lakini undugu ni wakati hata ya magumu. Ndio maana neno la Mungu linasema, furahini na wanaofurahi, lieni pia na wanao lia. Kama mtu atakuwa na wewe juu tulikuwa muraha, lakini saa ya shida na kukimbia, ule haiko ndugu yako. Ndugu yako ni mwenye atakuwa na huruma na wewe. Na katikati ya hii, mtu mwenye ni ndugu yako kia kwanza hatakake akuone huko mumateso. Na akikukutana mumateso anafanya nguvu juu alete solution juu utoke ndani ya ile mateso. Kiukweli ndugu haiko mwenye akikukutana mumateso anakupatia tu pole. Hapana. Pole haitoshe kwa kutosha mtu katika mateso. Lakini ili mtu atoke katika kipindi kizito, leta msaada kwa ule mtu. Mtu anagonjwa, hana lazima ya kwenda tu mfariji kwa hospitali. Lakini pia ana lazima ya yule ambaye anaweza msaidia hata na pesa ya kulipa hospitali. Yule ambaye anaweza msaidia na chakula. Unapoishi kwa kushindwa saidia ndugu yako, usikuwe na waza na we hautapataka shida. Na we shida siku itakupata, utakuwa na lazima ya kusaidiwa. Na neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Kama hausaidia nako usijichunge kusaidiwa. Kama hautembelea nake usijichungake wa kutembeleake. Kama haupendanake usiwaze watu wataendelea kukupenda wala kukuaminia. Ndugu wa kweli ni mwenye anasaidia kama mwenye iko magumu. Mungu akuletee watu wa kutosha magumu, wa kutosha mkipindi kizito. Ndugu yako mwingine Ni mwenye anakuombeaka. Anaweza kuwa hana pesa ya kukupatia, lakini usiku sana kunja magoti yake iko naonesha mahitaji yake kwa Mungu. Akikukumbuka aseme jina yako, huyo anakupenda ya ajabu sana. Sababu hakuna upendo wa zaidi ya mtu kukuonesha mbele ya Mungu. Hata Mungu anapoona unawaombea wengine, Mungu anakubariki na anakuzidishia baraka katika maisha. Alama ya tatu ya mtu mwenye ni ndugu yako ni ule mwenye anakuwaka na ujasiri ya kukushauria na kukuambia kweli mbele yako, na hawezi enda tangaza udhaifu yako kwenye hauko. Ukikuwa naye, kama anakupenda anakuona mkosa, hakupigie mikono, lakini anakuonya, anakuambia ukiendelea hivi utaaibika, ukiendelea hivi utaanguka, ukiendelea hivi maisha yako itaharibika. Lakini ukiona mtu anakuonaka mkosa na kuambia courage, ule hakupendi. Uliko natafuta upate haya kesho, na kesho atakuwa wa kusema tulikuwa najua kama tamalizaka vile. Hatuna lazima ya watu wa kutuencourager mu maerere, tuko na lazima ya watu wa kutuonya. Inilume me uliniambia kweli. Usitembee na mtu wa kukupakala, wa kukuambia vya mzuri na havitoke mumoyo, kumbe iko natafuta tu akusukume mkosa. Eske mnanisikia? Lakini pia ndugu wa mtu mwingine ni ule ndugu mwenye hashirikianake na wenye hawakupendi. Ukiona mtu anashirikianaka na wenye hawakupendi, haiko ndugu yako, na yeye hakupendaki. Hata anacheka na weye, meno isikuwe na kudanganya. Mwingine anaweza cheka na weye, kumbe muroho iko na kulumaluma, muroho iko na kutafuna tafuna. Hauna lazima ya kuishi na mtu mwanacheka naye wakati yenye saha muko naye anakusemaka mubaya na anakuharibishia jina. Tembea na mtu mwenye anakusukuliaka ushuhuda kwenye hauko, na saa muko naye anakuwa na courage ya kukuambia face à face yenye unapaswa fanya. Bwana asifiwe. Lakini pia alama ingine ya ndugu wa kweli ni mwenye anakuwa disponible wakati yote juu yako. Ukiona uko na lazima mtu anakuambia iko na vingine vya kufanya, maana yake hakupendake. Mwana kupenda hata mapenzi ba dada yangu na bakaka yangu, mwanaume au mwanamke mwanakuambia nakupenda na hapate wakati na wewe, iko na kudanganya. Njoo ule wenye mnaweza fata fiançailles ya 10 ans anakuambia nda kuoa kesho, kila siku anareportaka, haiko sana kosa makuta za kudote, lakini iko na wengine wenye anapendaka. Siku taona na kuona mtu mwalikwambia nakupenda lakini hapatake wakati na wewe, elewa kama wakati unamkosaka anakuwaka na wenye anapendaka. Juu mwenye anakupenda anakuwaka na wakati juu yako. Mkubaliane na mie kama mnapendana ya kweli, mwenzako anakumankaka. Unakuwa kuko namkumbuka saa yote, uko na muwaza saa yote, hata uko okipe hauwezi kosa message yenye utamtumia. Mais wewe uko naita mon chéri mon combat na message haupatake, na ukiita wanakurakroshe au akikudekrosha na kwambia mimi nataka kuita sai sai, unachunga hata kuita, kumbe iko okipe na wengine. Hii wakati usikuwe tena na muda wa kupoteza na wenye habana wakati na wewe. Kama hakupatie muda, muachane kwa amani. Mungu akuletee mwenye ataelewa wakati yenye anapaswa kuwa anapitisha na wewe. Bwana asifiwe sana. Acha niingie katika andiko ambao tumesoma nimalize. Na najua tutabarikiwa leo. Yesu anaambia huyu mwalimu wa sheria, katika mfano alimpatia, anasema mtu mmoja alitoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Kutoka haikukuwa problem, lakini kwenye alikuwa naenda ndio ilikuwa problem. Kuna fasi zingine usitokake mu maisha. Kuko makanisa zingine au huduma zingine hata wakupige vita yeye usikimbiake. Maana ya Yerusalema ni mji wa amani. Maana ya Yeriko ni mji wa mingazi, mji ya ile mti inatoshaka mafuta. Lakini ukifuatana na Biblia, Yeriko ililaaniwaka na Joshua.
Lakini Yerusalema haijawahi lainiwa. Yerusalema ni mji ambao Mungu mwenyewe alikuwa anashusha utukufu yake ndani. Sasa huyu ndugu anatoka Yerusalemu anaelekea Yeriko, hatujua alienda fanya nini. Siku utaharibika na utapoteza vya maana mu maisha ni siku yenye utatoka kwenye unapataka amani. Kuko mtu njoo amani yako, ukiachana naye unapoteza amani maisha. Kuko rafiki mwenye ni amani yako, ukimpoteza unaenda jeuri, kaka ndasema Kiswahili, unaenda pata majeraha njiani. Lakini ukibakia unaponyoka. Benye banahangaikaka hangaikaka njo be wanapotezaka vya maana vyenye biko navyo. Lakini be wanajifunza kutulia fasi moya, aba habapotezake vya maana. Wakati hauniambia amina, Naomi kwenye iko anasema amina. Juu ya njala ya kukosa mikate Bethlehem, Naomi akatoka Bethlehem akaenda Moab. Kumbe kwenda Moab atapoteza bwana na anapoteza watoto yake wawili. Bethlehem yenye huko nakimbia, maana yayo ni mji wa mkate. Haiko juu inakosa leo mkate, njoo haiko tena mji ya mkate. Bethlehem narudilia ni nyumba ya mkate, haiko juu mkate nakosa mnyumba ya Bethlehem, njoo haibakie tena nyumba ya mkate, inabakia tu nyumba ya mkate. Na ukitoka mikate zitakuya na ulishapoteza. Wakati Naomi alitoka kwenye alienda, na bwana akapoteza, na watoto akapoteza, akabakia na bakazana wawili, na mubale wawili Orpa akamwacha, Rite njoo akabanana naye. Maandiko nasema Mungu akakumbuka Bethlehem na mikate ikarudia. Nataka niambie mtu moya, usiache mtu Bethlehem wa maisha yako juu leo anakosewa na vitu fulani. Mwenye alipataka Mungu atampatiaka tena. Akose nikorogane na Mungu. Niambilie jirani, ukiniacha juu sina kitu leo ninakuona. Juu kama niko na Mungu ndapataka vyenyewe biliacha unaniacha. Unakimbia Bethlehem lakini mikate itaonekanaka tena. Mungu abariki mtu mwenye alikuwa alishapoteza vitu. Kama watu walikukimbia bata regrete juu ya nini walikuachaka. Naomi alikiarudia na haya Bethlehem. Sasa anaanza muita Naomi mama, anasema msiniite tena Naomi, muniite Mara. Maki muniite buchungu. Uliendaka na maisha yako ni matamu, unarudia inakuwa buchungu. Uza jirani umwambie ukitoka hapa, maki unaenda ishi tu buchungu. Uko na mpango wa kutoka? Mbona sasa umwambie? Mwambie ukitoka humu vraiment, maana yake uko tu naishi uchungu kule kwa huko naende. Usitoke fasi ya baraka yako. Kama huyu anapoteza vyenye alitoka navyo Yerusalemu, ni jua alitoka Yerusalemu. Kuko fasi zingine hauachake. Na kuko mtu mwingine kama Mungu alikupangia hata na kukomplike usimwache. Banana nayo mwambie hakuna kuachana. Na mwingine bwana wako anakuambia toka mwangu. Nikuchekeshe, mimi nikwambie kweli. Rudia kwenu. Naambia nife nini? Naambia sitarudia kwetu. Oh, rudia. Sikutaki tena humu. Unamwambia unataka nirudie, unamuuliza akisema ndio, twala kisu. Mwambie pandisha chemise. Tosha sengle. Pima ingiza kisu hapo uone kama taitika. Kisha utamwambia mie niko ubavu ya mbavu zako. Hapa njoo kwetu. Maana nikipasula pale ndarudia. Na kuambia hata itika tena. Mimi nasema mubaya. Si bibi ni ubavu ya mbavu za bwanake. Akikwambia urudie unamwambia ndapasula pale kwa msani parudie. Ora akiitika manake anataka hamishwa duniani hata itika tena. Kuna watu usiachane nao hata kama wanaonesha madhaifu, hata wanakukoroga umwambie hatutaachana. Vye yetu njoo akasema kuko mwingine mwanaume akwambia tunaachana sikupendi tena, mwambie tutaendelesha kuupendo yenye niko nayo, tutaendeleshea pale. Simulisikiaka? Kuna watu haupashwe waacha. Si tu mtu mwenye unaona intere yako iko ndani yake, umwachie nini? Bwana asifiwe.
Lakini huyu jamaa akatoka katikati ya njia akakutana na majambazi. Huku nje huko watu wabaya, bali mpika bila huruma, na wakamubeba vyote vyenye alikuwa navyo na wakamwacha karibu kufa. Siku tatoka fasi ulikuwa na amani, ukimbilie kwenye bali kudanganya senje utapatia amani, njoo siku itendapo tezi ile amani bien. Juu kutoka yake pale yalijua kwenye anaenda vitakuwa bien. Ne katikati ya njia venye alikutanana nao wakamumalizia vyote vyenye alikuwa navyo. Eti wakamvua hata mavazi na wakampiga, wakambeba utajiri yote alikuwa nayo na wakamwacha maututi. Hapa iko napigana na uzima. Yesu ni mtaalamu. Yesu anaanza mfano, anasema wa kwanza mwenye alipita, nisikie bien, wa kwanza mwenye alipita ni kuhani. Sema na mie kuhani. Huyu mwebalitau alitoka wapi? Yerusalema, manake ni Muyahudi. Tuko pamoja? Manake ni munani? Muyahudi. Na makuhani biko kwa Wayahudi. Manake kuhani kwa leo njo mtumishi wa Mungu. Mesa mtumishi anapita, anaona mtu analala, hakupenda ajue kama nakufa au iko mzima. Asema kapita kando bila kumhangaikia. Mtumishi mwenye hakuhangaikie usimsogele yake. Narudilia, mtumishi mwenye hakuombe yake usimsogele yake. Oh. Ogopa makanisa zenye liko tayari wakuone lakini hawakuombe yake. Heureusement hapa mko kwa adresse ya bien, ni maombi ya kila siku, tena maombi ya kafu kafu. Sasa mimi naona vile watumishi wako naomba hapa, mimi nasema yeye Yesu, tutaishi miaka mingi kwa neema ya Mungu. Mei maombi ni Mungu tu. Sio kama mnanisikia. Ni kuhani akapita kando. Juu ya nini alipita kando? Juu ukisoma kitabu cha Walawi 19, katikati ya shauri au niseme sheria Mungu aliweka akasema usisogelee mauti juu usichafuke. Lakini habakusema usisogelee mwenye analumia, bali sema mauti. Sasa kuhani mkichwa akajiambia ile ni maiti, sitamsogelea juu nisijichafule. Manake kiliacha hasaidiane ni dini. Okovu isiache unakuwa na roho mubaya. Kukua Mungu isiache unashindwa saidiana. Batu mingi balishakuwa ba specialiste kukuwa bachoyo, ase nikipatia ule ataloga maisha yangu. Acha ile. Nilisemako kwa mtandao, kipofu au mtu mwenye hajiweze kubarabara, hana mikono juu ya kutumika, iko na kuambia umsaidie, na uko na uwezo unavuka na unamtukana, sasa sitakupatia juu usiloge maisha yangu. Atakuloga yeye na Mungu alishakubariki. Misikatale kama hakuna balozi, balozi biko, metusikuwe na tia kiroho mbele juu ya roho mubaya. Bengine banafika mpaka mkiwango Mungu alishabainua, banatrete bazazi yabo na bandugu yabo balozi juu tu basikuwe na bapatia kubyenye balipewa. Mama yangu ni mulozi. Kama mamako ni mulozi, alikuacha uzaliwe juu ya nini? Leo nakomala njoo namuita mulozi. Gusa jirani mwambie kuokoke siacho na kuwa na roho mubaya. Wokovu inatusukuma tukue na upendo. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu, na mimi naongeza leo, tafuta kusaidia kila mtu, juu hautajua nani ataweza kukurudishia mema yenye umetenda leo. Bengine hatubatendee mema juu tu tunaomba nabo au juu tunajua imani zabo. Tunaweza kuwa hatuna imani moya, lakini wema emina mtendea inamuokoa mara moja. Huyu mwenye analala chini sasa iko nalia maumivu ya vidonda, hawezi tosha sauti, lakini kama alikuwa anaona kwa mbali sana, naona mivalio ya makuhani, mroho yake alisema gisi ni kuhani, mimi napona.
Mekuhani anamuona anasema maiti ile sitasogea. Usikuwe na juge mtu juu noni ko mu situation chaotique, uconclure mara moja se byake vilishaisha. Juu ni maskini maki hauwezi msaidia tena. Juu ni maskini hauwezi msogelea. Juu hakusomaka hauwezi ongea naye. Moi je ne marche pas avec les illettrés. Lettré sasa ndio iko natusemea pale. Uona wazi ile français yako ndio inaweza kupatia maisha. Mimi najua matajiri mingi mudunia hawakusoma sana. Mnajua ile? Ambia jirani jifunze kusaidia kila mtu, haujui nani atakuwaka baraka kwako. Mwanapiga makofi, Mungu amubariki zaidi. Asemi lwangu ule luone hawezi luonja ako. Siku takosa njo tajuaka vile ile neno inalumaka. Na huko wengine jua roho mubaya wanaambiaka watu mubaya na hawatabasaidia na kitu. Bwana asifiwe. Huyo akavuka na ni mtumishi. Sasa huyu mwe alikuwa naona kwa mbali, si Aisha kuwa natumaini hapa mimi nasaidiwa. Mehamone kama libakia na kilonda tena nguvu sana. Pale moro anaanza jiambia, mwenye ni mtumishi ananiacha hivi hivi. Ule mtumishi niko asema ile maiti ningeigusa ingenichafula. Mtu mwenye hana roho ya kusaidiana hakosake tu ma excuse. Sikukusaidia juu ya hii, sikukusaidia juu ya hii. Na nikasemaka kuko wimbo mwa tulifuata zamani njo ya sina ndugu. Watu mingi biko tayari kupenda maiti kuzidia mtu mzima. Sa mtu angali hana kitu na iko hai, hakuna mwana mwangaikiaka. Me akikufa banamutia mserke yenye inaleta makuta moya, inauzwa makuta moya zenye mungemupatiaka maisha ingeponaka na nakuwa mtu mzima mu maisha. Msiwaze kila mwana kufaka njoo anakufaka kumupango ya Mungu. Kuko wengine banakufaka juu habana uwezo, umaskini tu inabasumbua na banakufa vile. Na kama Mungu alikupatia uwezo juu usaidie mwanajishindwa, kisha ushindwe msaidia, sijui utaweza katubia ile zambi wapi. Niliwaambia mjuma kwa wengine Mungu anatupatiaka haiko juu yetu tu, ni juu ya wengine nao waprofite. Si niliwaambia vile? Ule anavuka wa pili pale pale akakuya, yeye haiko kuhani lakini ni Mulawi. Lakini hata Walawi nao katika Biblia walikuwa wanafanya kazi ya hekalu. Naye sana pita, naye akapita mbali. Mnaona kama kuko tu watu wenye iko na uwezo, mero mubaya njo iko nayo. Bo, ni juu tu Mungu iko souverain. Mais ingelikuwa minjo mimi nakuwa Mungu bo, siwezi kuwa aye juu siwezi wezi. Mais ingelikuwa se minjo Mungu, kama kila wa roho mubaya si mubariki yake. Juu kuko na hapa tuambiane, kuko watu wenye wanajifaa gentil hapa juu habayakuwa na kitu. Apate hatutamuwezi. Mimi najua wewe hauko mubali. Mwenye niko naongea ni wa pembeni, hapana wewe. Amen, amen. Naye akavuka akamwacha. Watatu mwakapita, yeye ni mpagani. Banamuita Msamaria. Kati ya Wayahudi na Wasamaria uadui ilikuwa ya ajabu. Mnakumbuka katika Yohana 4, Yesu anaenda saa 6 anaikala kukisima ya Yakobo, anakutanana na mwanamke kahaba Msamaria. Yesu anamwambia, nisaidie unipe maji ya kunywa. Sikia jibu yenye mwanamke akamwambia, nini na kuingia baba? Wewe uko Myahudi, mie Msamaria na nyie Wayahudi hatuchangani, hatupatani. Juu adui yenye ilikuwa Basamaria hao walikuwa nataka bakuwe mzuri na Wayahudi, lakini Wayahudi walikuwa nakatala Basamaria kiasi kwamba Yesu ndio mwalipita pale kwenye balikuwa naendea na kutoka huku kwe balitokea mu Uyahudi, il fallait kupita Msamaria juu njia isikuwe mbali. Me wanafunzi ya Yesu juu ya kuogopa sheria na mipaka wakasinge baende zunguruka.
Hii kukuwa natia mipaka na ubaguzi itakuwa naacha mnachelewa. Kwenye ungetembea makilometre kidogo unaifanya miaka. Kama haiko Munande siwezi olewa naye. Hapana, olewa na mwenye anaokoka. Hapana wa kabila. Na wa kabila yenu anaweza kukutesa. Lakini mwenye anaokoka ya kweli huyo atakuchunga siku zote mzuri. Ile roho ya ukabila tunaiangusha katika nchi ya Kongo. Tuko makabila mingi sana. Tusikuwe naona ukabila, tukuwe naona damu ya Kongo ndio iko natembea musie. Sijue kama tunapatana pale. Huyu Msamaria yeye akashuka, muniambie sa huyu mwenye iko mwalagoni sana chungulia, naona huyu ni Msamaria. Mnajua muro alijiambia nini? Kwenye bandugu yangu waliniacha, njoo mgeni atanihangaikia. Si njoo vile alijiambia, kama ndugu zangu walinivuka, sasa huyu ambaye hatupatane naye, je atanisaidia? Kumbe Mungu anaweza leta confusion. Ule mwenye ulikuwa hauwazie kama anaweza kusaidia, njoo mwenye anakuwa na roho ya kusaidia. Njoo maana tosha muwee mawazo ya kukuwa na dharau watu. Heshimia kila mtu juu haujue nani Mungu alipatia roho ya kusaidiana. Na Mungu atuletee watu kama hawa wa Samaria. Hatujuane lakini anatusaidia. Huyo tena yeye hakuwa anatembea na migulu. Beba alimwacha alikuwa anatembea na migulu. Yana kuya iko yulu ya nyama yake. Manake anainuliwa na akaitika ajishushe juu ya kusaidia huyu. Si Mungu akuletee lupatro moya hivi lukusaidie. Si akuletee lubose moya hivi lukusaidie. Mwenye anaiamini Mungu aifanye kwake mara saba katika jina la Yesu. Mwenye unawaza atakusaidia utakuwa surprise, haiko njoo atakusaidia. Na ule mwenye ulikuwa hauwazie njoo mwenye anakiaka toka msaada kwako. Banafunzi ya Yesu wote walimkimbia, lakini Simoni Mkreni Mwafrika njoo mwenye kasaidia Yesu kumsalaba na akatuingiza si Afrika mubaraka. Gusa jirani mwambie si Afrika tuliingia mubaraka ya msalaba. Juu Afrika njoo alibebea Yesu msalaba mpaka Golgotha. Tuko pamoja. Akashuka aseme akaona iko mzima. Salioni iko mzima lakini iko na ugumu ya kupumua. Kumbe huyu Msamaria mwema alikuwa anatembea na vitu viwili ndugu zangu. Kitu ya kwanza alikuwa anatembea nao ni mvinyo. Sema na mie mvinyo. Na kitu ya pili ni mafuta. Sema na mie mafuta. Asema akachukua mvinyo akamupaka kwa vidonda. Mvinyo make ni ile maliqueur forte yenye kiingia ukilonda mara moya inakikausha, inakichoma pour que kisilete infection, kisikie leta busa. Manake kazi ya hii mvinyo ilikuwa ni juu ya kusaidia vyenye vingeoza visioze. Si Mungu atuletee mtu mwenye anaweza tutengenezea ushuhuda. Juu ushuhuda ikioza manake mtu ananuka, lakini kama haioze manake jina haiyachafuka. Na akampaka mafuta. Nachokipenda huyu Msamaria mwema nataka tufundisha, siku yenye utakuwa unatembea usikuwe unatendea tu mema yenye unajua, hata yenye haujue batendee mema. Juu kila mema mtu anatenda ni mbegu yenye hata hauvune leo, mwisho na mwisho taivunaka. Na kama haukiivuna, hata mjamaa yako au watoto yako au kizazi yako wanaweza ivuna siku moja. Hapana tu saidia mwenye unajua, na mwenye haujua kikulomba msaada anastahili naye kusaidiwa. Sie peke leo tumepata wokovu na tukukuwaka kulisti ya kusaidiwa katika wokovu. Sie tulikuwa mataifa yenye Mungu alikuwa hahesabie, lakini akakubali atugeuzie uso kupitia kufa na kufufuka kwa mwana wake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hasa hakumwacha pale, na akamunyangula, akamtia kupunda yake na akampeleka ku hospitali. Ndio ile unasikia wanaita chumba cha wageni. Akakutana kule ku hospitali, Akakutanana na mwenye alikuwa mchumba ya wageni, manake muhospitali, akakutanana na mganga, akamwambia nitunzie huyu mtu. Mimi nataka enda maliza juu natafunua sasa vitu na tumalize. Nitunzie huyu mtu. Bakaanza mtia pale madawa mara moja, kama sehemu zilikuwa bakamtia, bakamperfize vitu yote bakatia pa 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 pa. Sasa namaliza, huyu Msamaria alikuwa na kwa kuenda, alikuwa presse, akagusa mumufuko, akatoa dinari 2 ya fedha, akampatia yule msimamizi wa chumba cha wageni, akamwambia hii mimi nakupatia ni caution, ni motivation. Mie mimi naenda, mimi nakuachia huyu mgonjwa, unitunzie aye, siku ndarudia ndakulipa. Oh, siku ndarudia ndafanya nini? Nikiingia katika mafunuo, huyu jamaa mwenye alitoka Yerusalemu, mji wa amani, juu aende kutanana na mabandia, ni picha ya mie na wewe ndani ya Adamu. Adamu alikuwa na amani mubustani ya Eden. Sali anguka muzambi, shetani akamudepouiller, akamuvua utukufu. Ndio maana walinyang'anya huyu jamaa vitu yote alikuwa nayo, bakaacha Adamu karibu kufa. Hapa ilibidi mtu wa kwanza apite akamuacha, wa pili apite akamuacha. Wa kwanza aliyepita ni sheria ya Musa, wa pili aliyepita ni manabii. Wote hawakuweza okoa mwanadamu. Ilibidi mtu moya mwenye hata tembea na miguu, lakini atakuya iko yulu, naye ni Msamaria mwema, jina yake Yesu. Sana kuya na kutana mwanadamu iko chini, naye akaitika ashuke achafuke sawa mwanadamu. Ndio maana wa Filipi sura 2 nasema Yesu ambaye alikuwa ni Mungu hakuihesabu kuwa kitu cha juu, akajifananisha na mwanadamu mpaka akajifanya mtumishi, akakubali mauti ya kifo mpaka kufa ya msalaba. Na kwa hii Bwana alimuinua juu zaidi na akamupa jina kubwa kuliko majina yote juu mbinguni, duniani, hata kuzimu. Aseme kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni nani? Msamaria mwema ni Bwana Yesu. Kama watu walikukatala, kama watu hawakukusaidia, Yesu yeye hatakuacha. Yesu yeye hatakutupa. Kama watu walikukimbia, Yesu yeye hawezi kukimbia. Atakukamata na atakushughulikia. Ashughulikie afya yako magharibi ya leo. Ashughulikie ile maisha ya upangai magharibi ya leo. Ashughulikie ile ukosefu magharibi ya leo. Ashughulikie ile seliba magharibi ya leo. Ashughulikie ile udhaifu magharibi ya leo. Katika sema na mie, Yesu niko hapa. Sema Msamaria mwema niko hapa. Hata ndugu yako walikukatala, Yesu alishajifanya ndugu yako. Hata wazazi walikukatala, Yesu ni mzazi wako. Hata marafiki walikukatala, Yesu ni rafiki wa kweli, hatakuacha, atakusaidia. Kila mtu alikuwa naona anataka kufa na kutangazia, Yesu anakurudishia uzima. Kila mtu mwaliona kazi yake inaharibika, natangaza Yesu anarudisha uzima. Kila mtu mwaliona bunyumbe inaharibika, natangaza Yesu anarudisha uzima. Uzima irudie katika jina la Yesu. Kadiri uko nasema amina zaidi ya jirani, Bwana adhihirishe uzima katika maisha yako. Mtu asikudharau, mtu asikucheke. Hata dunia ilikukataa, wa mbingu hata kuacha. Hata dunia ilikuchoka, wa kumbingu hata kuchoka. Atashuka na atakusaidia. Niko naongea na wale walioachiliwa, wale waliosabuliwa, wale waliotupiliwa. Ilibidi wakutupe ili Yesu akulogote, sababu Biblia inasema analogotaka wale waliotupwa katika yalala na anawaleta katikati ya wakubwa ili apate kutawala nao.
Niko nakutangazia wewe mwenye ulikuwa fasi ya dharau, Bwana atakuweka fasi ya heshima. Wewe mwenye historia ilikuwa inataka isha, Yesu ana prolonge historia ya mzuri. Aseme Msamaria mwema kapakala mgonjwa vitu ngapi? Mvinyo na mafuta. Sema na mimi mvinyo. Kumbuka mbele Yesu aende Golgotha, wakati aliikala kwa chumba cha juu na wanafunzi wake wa mitume, akawapatia kikombe cha mvinyo, akawaambia kunyweni, hii ni damu yangu ya agano jipya itakayomwangika kwa ajili yenu. Manake ile mvinyo ni picha ya damu ya Yesu yenye ilimwangika Golgotha juu mie na wewe tuokolewe, mie na wewe tuokolewe, mie na wewe tufanye nini? Bandugu, nifungule nisifungule? Ile mvinyo balividulia kunini? Kunini ya ule mwalipigwa? Kunini? Kubilonda, si bilonda ilikuwa navuya damu. Oro mvinyo ikiingia inamaliza damu. Manake Yesu hapendake damu yako imwangike, juu damu yake njoo ikimwangika itakuokoa. Kila mwenye baliandaa kumwangia damu yake hapa Mubutembo, Yesu alimwanga damu yake Golgotha juu yako isimwangike. Wewe damu yako haitakunyiwa na balozi. Hakuna mlozi atakunya damu yako wala kukuua. Hakuna lisasi taingia Butembo. Hakuna lisasi taingia mnyumba yako. Narudia, hakuna masasi taingia Butembo. Hata maadui wafanye namna gani, batafika pembeni ya Butembo banapata confusion, sababu damu ya Yesu inasimama juu yetu. Hata naye tufuata ulimwenguni pote, hakuna damu tamwangika katika jamaa yako, hakuna damu tamwangika katika maisha yako. Damu ya Yesu ilishakufunika zamani. Watoto wako wakingwe na Yesu, ndugu zako wakingwe na Yesu, mali yako ikingwe na Yesu, familia yako ikingwe na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iwafunike. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Picha ya mvinyo. Na Yesu akishaleta damu inafanya kazi. Kitu ya pili tatumika ni mafuta. Sema na mimi mafuta. Ndio maana Yesu alipopanda mbinguni, ninakumbuka leo ni siku ya Pentekote. Leo ndio siku mafuta ilimwangikaka kutoka mbinguni. Ile mafuta ya Roho Mtakatifu ikumwangikie. Upako wa Roho Mtakatifu ikumwangikie. Ninachokipenda, siku Roho alishuka, waliokuwa chumba cha juu balikuwa naongea lugha moja, balikuwa naongea tu Kiebrania, lakini sasa Roho alishuka bakaanza ongea, boba anawaza biko naongea Kiebrania, lakini benye iko nje hata Wayunani balishikia lugha yao. Manake mwenye iko na Roho Mungu anampatiaka esprit international. Esprit international. Salimia watu tano, bambie jambo international. Kila mpaka balikuwekea mina iangusha magharibi ya leo. Utasikilika na wazungu, utasikilika na weusi, matajiri watakusikia, watu wa mbali watakusikia. Hata mlikuwa hamjuane kwa lugha, Bwana atakupa neema na kibali. Niko naona kizazi ambacho watakuwa nafanya vitu ambavyo jamaa yao haijawahi fanya. Batajiuliza hii uwezo wanaitosha wapi? Si kwa uwezo wangu, bali kwa uwezo wa Roho. Asema kamtosha chini, bakafanya nini? Bakampandisha yulu. A partir ya leo kila mwalikuwa chini anapanda kwa jina la Yesu. Kila mwalikuwa mumaskini anapanda katika utajiri. Kila mwalikuwa mgonjwa anapanda katika afya njema. Yesu hata kuacha chini, atakuinua. Fanya hivi, fanya hivi, useme ni esprit tu ya kupanda. Ndio maana mamilioni utapanda mamilioni ya madola, utapanda mavoyage za maana. Kama ulikuwa naendaka ma classe économique, pokea grâce ya kwanza, ingia ma business class. Usa wa jirani mwambie usinionyeshe iko tena wa chini, nilishakuwa wa yuluyulu. Ndio maana tembea na unajivuna, tembea na unajiitika. Hauko wa chini, wewe ni wa wapi?
MCPM hatuko wa chini, sisi ni wa juu. Na bado hatutaishia hapa. Na huku tunabeba, na huku tunabeba, na huku tunabeba. Hatuko wa chini, sisi ni wa. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Juu sana. Encore. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Juu sana. Ona, hautakuwa wa chini, utakuwa wa yulu tangu sai uko. Mwalikuona pauvre atashangala, atasema ni yeye, haiko yeye, ni yeye. Wa yulu alimuinua, wakampeleka. Sikia sakwe walimubeba, hawakumubeba mubarabara na hawakumrudisha Yerusalemu, lakini wakamubeba katika chumba cha wageni. Sema na mie, chumba cha wageni. Na mule mchumba ya wageni mulikuwa mtumishi mwanatumikaka mule. Chumba cha wageni ni picha ya kanisa, ni picha ya ministere hapa. Njo kwenye Yesu anatuletaka, tulitoka mdunia, tulishalumia juu tukie tunziwa hapa. Sie wote hapa tuko wagonjwa, lakini tuko ku hospitali ya bien. Oh la la, juu hawa watumishi wa Bwana njo basimamizi ya chumba. Hawa njo benye biko natupakiza madoze na hawawezi jikoroga juu liombi tu moya, siseme maombi, liombi moya inamaliza magonjwa yote, inamaliza malaana zote, inamaliza vifungo na mipaka yote. Gisi unafika hapa, hii maombi yenye inaombewaka hapa ikuwe dawa kwa maisha yako. Magonjwa yote ilikusumbua, iwe magonjwa ya mwili wala magonjwa ya roho, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hapa tuko kwenye hospitali. Ambia jirani tuko kwa hospitali hapa. Mwambie tuko mshambre ya bageni. Na mwenye alituleta hapa ni Yesu. Hata kwa mtu mwalikuinteresa kukuya hapa, ni Yesu ndio alimupitia juu ufike hapa. Tuko pamoja. Na gisu huko hapa, huko kwa adresse ya bien. Hii neno niko nakupatia ni dawa yenye iko na kutunza. Na maombi ya Papa Benjamin na kuombeaka ni dawa yenye tamaliza magonjwa yote. Membele niende maliza. Munisikie. Munisikie bien. Balipatia mwalikuwa nasimamia hospitali vitu ngapi? Walimpatia dinari ngapi? Hizi dinari mbili ni juu ya kumsaidia kutunza mgonjwa. Dinari mbili ambazo sisi watumishi tumepewa kanisani ni neno la Mungu na maisha ya maombi. Tunaishi neno na maombi. Ni agano la kale na agano jipya ambao tunawafundisha ili mupate kupona. Sasa hii niseme kwa mimi nenda malizia. Huyu Msamaria alimuleta. Sikia maneno yenye akaambia mwenye anasimamia ile chumba ya wageni. Akamwambia, unitunzie mtu huyu na unichungie aye. Mimi naenda, nitakaporudi nitakulipa. Watumishi wa Mungu, Mungu anapotuletea watu haiko wetu, ni wa Yesu. Na alitupatia tuwachunge. Tusikuwe na kiburi juu ya watu Mungu anatuletea. Na tusibakanyage wala kuwadharau. Tuwatunze mzuri. Juu tuko na rapore tutapatiaka Msamaria mwema. Alisema anaenda atarudia. Sasa kama narudia, na ule mwenye alikia muhospitali anapaswa jua mwali nisaidiaka atakia nikamata. Njo maana kama uko mudunia usiwazo tabakia mudunia milele. Iko siku mwenye alikuokoaka atakuyaka kukamata. Lakini note bien, Mwenye alikuachaka kwa alikuachaka, akirudiaka sikukutane hata kubeba. Ndio maana weka maisha yako tayari. Tunaweza watangazia baraka, tunaweza waambia mtainuliwa, ni mzuri, lakini ile ni baraka za hapa kudunia. Tukumbuke kama Msamaria mwema alisema atarudia, ni ahadi. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura 1 anasema Maranatha, karibuni na kuja, tazama naja upesi na ujira wangu kumulipa kila mtu kadiri na nini. Kama uko mu Yesu usifanye desordre juu siku atakuya asikutane uko mwerere na akuache. Tukikuwa hapa tufurahie kupata vya kudunia, haiko mubaya, lakini hata hukupata vya kudunia, kama utaendaka mbinguni siku moja ni ya maana zaidi. Hii dunia na vyote vyenye viko ndani vikitudistraire, tutaangamia milele. Kwa maana neno la Mungu linasema heri wale waliofua mavazi yao katika damu ya nani? Ya Mwana Kondoo. Maisha ya wokovu, unapokuja kanisani, unapokuja hapa, usifurahie tu ambiance, lakini kuwa na waza akirudia Saimu alituachaka hapa, eski atanikutana niko tayari. Hawezi kubeba na ungali mwile maisha ya kazarau, maisha ya bongo, maisha ya ujanja, maisha ya zambi. Zambi zinaozeshaka mtu, zambi zinanukishaka, zambi zinachafulaka. Mbingu haiko ya wachafu. Na ukikuwa nafanya zambi aso utatubu, utakiaka shtukia parapande na lia na ulikuwa hauyatubu. Alisema Yesu, itamfalia nini mtu kupata mali yote ya ulimwengu kisha apoteze uzima wa milele? Ni kweli tunaweza penda tuolewe, me mariage haiko assurance ya kwenda mbinguni. Tunaweza penda tujenge, lakini kama jina lako haiandikwe mkitabu ya mwana kondoo wa Mungu ni bure. Dunia ikujue, lakini mbingu ikujue zaidi. Na hata dunia haikukujua, kama mbingu inakuenregistre ile inatosha. Mwenye alituokoaka kuko siku atakiaka tukamata, lakini hata beba wafanya zambi, hata beba wenye walikimbia, hata beba wenye walikimbia hospital bakakatala matunzo. Neno niko nakupatia ni dawa. Kama uko mumaerere, acha zile erere. Hatujue sani sha unaweza toweka. Parapande inaweza kuwa haikulia, me unatoka hapa gari na kugonga. Kama haukuwa tayari utabeba nafsi yako wapi? Na ukijua kama alikuokoa na takiaka kubeba, hauwezi kuwa unajivunia mali. Mungu alikupa mali uko unatafuta kanyaga watu yote. Ukijua kama alikukufia kanisani wanaposema tufanye hivi, hauwezi kuwa na gangamania vile vitu. Unajua hivi mimi naweza kufa na mimi naviacha, lakini kama niliinvestire mu Mungu, siku parapande talia, no seulement ndapata uzima wa milele, lakini pia ndavikwa taji la utukufu. Tunaishi na maerere tu, na wengi kanisani njoo wanafiki. Anacheka lakini ni munafiki. Wengine wanakuja hapa hawakuya juu ya Mungu, walikuya juu kuko mwenye iko na winda. Kama ulikuya hapa juu ya mtu hauna bahati. Parapande kilia ule mtu anaweza kudecevoir sana sana. Na kama ulikiatafuta mariage hapa, mimi nakudécourager, rudia. Mariage iko ya lazima sa mariage ya mwana kondoo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote nikuwe bien na Yesu, vingine vitajileta. Hata siyabiishi, ni mwaminifu niliyemwamini atabinipatiaka. Yeye ndio alisema mlioacha yote kwa ajili yangu, hapa mtapata 100 kwa 100 na baadaye uzima wa milele. Na ukijua kama kuko siku ya utatoka mu hii dunia, unapasha punguza mafiere. Tuko na njia mbili ya kutokea mu dunia. Soit unatoka umekufa au utatokaka kwa parapanda kulia. Hii mwili yenye unavalaka ngoka $100, unaanza wengine wenye hawakuvala nguo ya bei sa vile ni bunyengelele. Ungali wa nyuma sana. Juu ukikufa hawata kuzika na ile manguo. Hata uache manyumba ujenge manyumba, siku utakufa hawata kuzika nazo. Ni wengine ndio watazichezea.
Unaonaka mwanamke anakufisha bwana, balikuwa na mali, mwanamke wanamfukuza, bandugu yake na bwana njo banaanza vuma na ile manyumba. Kama ule mwanamke alikuwa na zarau benye habana. Ya dunia tunaitafuta ni mzuri, lakini tukuwe na tafuta ya maana zaidi. Tukumbuke kama siku moja Msamaria mwema atarudi kutuchukua. Mimi na interpelle nafsi moya hapa. Tuko na kia omba Mungu jua tubariki ni mzuri, lakini tumwambie tusaidie, siku atarudia tusimurate, na sie tuende naye, na sie wa malaika waulize hawa ni wakina nani. Wakati naisha, Bwana tubariki na tusaidie.